Hii ni criminal activity. We, mama, unaenda wapi saa hizi usiku? Where is ID? Kitambulisho yako iko wapi? Where is your birth certificate? Hebu toa. Where is your birth national ID? Iko wapi? Certificate yako kwani iko wapi? Ekelea kila document hapa. Wekelea hapa. Ekelea document yako hapa. Wait. I really miss the old constitution bana. Unajua hii mama tungekuwa tumekamata na tumeweka kwa Mariamu.
Shida hizi magari ni nini? Leo sijui zina overlap kama sliced bread.
Zinaendeshwa hata karibu zinatoka moto.
Ah, wewe usimamishe hiyo blue.
Wewe usimamishe, weka hapo, weka hiyo gari hapo.
Wewe weka gari kando. Fungua mlango. Hiyo mmoja amesimama pale.
Makanga, hebu kuja.
Kuja. Mbona mnabeba excess?
Huu si excess, huu ni pastor yo.
Sasa pastor ndio anafaa kubeba excess.
Amesema ati lazima ati sijui wamwagie damu sijui ya Yesu katika hii gari.
Ai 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 ai. Do you know that is a criminal offense? Amemwaga damu ya mtu kwa gari. Kama anakuja kuhubiri kwa kasi yako, wewe on Sunday utaenda kuingiza gari kwa kanisa yake.
Sis.
Toka toka tuende, utatetea mbele.
Mazejo.
Twende mtope huko ndani, milango ya gereza ifunguke.
Mazejo, shika finje.
Ah, kimya.
Iko na nani umeona kitu?
Hebu kuja mnifuate ni arrest hii.
Na kwa nini hujatoa hiyo mama iko huko ndani iko na mimba? Sio pia ni
Koplo, leo tunaenda patrol saa ngapi?
mkiwa na nani? Mimi niko
Pingu bana, tuko police station bwana. Tuko namna gani?
okay, niko overtime ya.
Au zile ng'ombe nani ameleta hapa?
Ai, we.
We Masai, tunakuuliza, mbona unalisha ng'ombe hapa kwa police station?
Hapana, ongeleza mimi sana, usifanye pole pole.
No, nakuuliza hapo ulisoma hapa.
Hapana, unajua nimeona wameandika hapa utumishi wa wote.
Ni ukweli?
Ameandika ni kitu gani? Nikafikiria ni ng'ombe wote, nikaleta hapa ndani, nikaona iko nyasi.
Wapi ID yako? Kitambulisho?
Sina.
Toa kitambulisho.
Asi mnaniona?
Sasa unajua tuwezi kutambua kama ni mwanamke ama ni mwanaume, hii masuka unavaa kwa
Kwa nini hero? Fanya hivi. Hiyo kuna ng'ombe nyingi sana bwana. Si utuachie hata kitu.
kitu bwana.
Tuachie kitu kidogo bwana.
Angalia vile hata hii ng'ombe zimeanza kukunya bwana, hata kama angalia kama ile inakotoa hadharani sasa umetuharibia hata uwanja.
Hapana, unajua hata mimi nilikuwa mjinga wakati nililona hii ng'ombe ya kwanza. Niliona ikikojoa nikasema, "Eh, ng'ombe imetoroka."
Ay. Masai.
Mzuri sana hiyo.
Tumekutana tena bwana. Unatoka wapi na unaenda wapi?
Mimi natoka hapa inaitwa Kenya Institute of Management.
Kulisha ng'ombe ama kufanya nini?
Hapana, iko makijanangu kidogo anasoma hapa.
Oh, okay. Nikuulize huko unafundisha nini bwana?
Ah, tuseme mtoto imepita mtihani juzi ama mtu imeongezwa madaraka juzi. Inakuja na inasoma management na hata vitu vingine mingi zaidi.
Kama sasa anafaa asome management na vile anaongea mbolea
Kama inaweza kuja isome kitu anaitwa public relations ama PR.
na una apply namna gani?
Unaenda kwa mtandao, unaenda www.kim.ac.ke na utajua zaidi. Siku hizi hata ni digital ama inatuma jina KIM kwa 21117.
Hiyo ni nzuri, wacha hata nitwangie simu. Sawa, taonana baadaye.
Sawa, hilo tunaonana baadaye.
Hapo nayo unachaza hapa na handwriting yako mbaya namna hii.
Inaitwa hate speech.
Sasa hii kesi ya kuandikia mtu ati ametusi mama yake.
Gani hiyo?
Wewe target nyingine za utani wacha kwa.
Si hata kuna watu walikuja kuripoti ati kuna mtu amesema kwa TV ati mtu fulani hajatahiriwa. Ulisikia hiyo?
Wewe wacha siasa bwana. Wewe kijana, shida yako nini?
Kuna mtu kwa mtaa yetu kwa boma amekunywa dawa ya panya.
Sasa hii inatuhusu namna gani bwana?
Sasa si amekunywa dawa ya panya karibu kufa.
Sasa kwani makosa iko wapi? Labda walikuwa wamesikilizana na panya, akamwambia we nipatie dawa yako, nikinywa yangu nitarudisha.
Hapana wewe uelewi.
Akikunywa dawa ya panya, kwani wewe ndio panya?
Hapana wewe uelewi, si dawa ya meno ati ya panya amekunywa.
No, sikiliza. Kesi hapa ni gani? Kukunywa dawa ya panya, basi endo waambie panya akuja ripoti yeye mwenyewe.
Amekunywa dawa ya panya. Si mtusaidie haki, unajua sasa amekunywa dawa ya panya na karibu kufa. Ile sumu ile panya inapelekwa ndio ikufe.
So ripoti yako nini? Kifo ama ni dawa? Bwana wekeza kale kwa ukali tulikula jana kama ninumisha bwana.
Bwana, nimetoa hata kitambi bwana, pipi yangu nilifika nyumbani bwana, ni chapati na wapi?
Na yako nyumbani bwana, wacha nijisaidia hapa kwa kitaka bwana.
Ai, wacha hata mimi nichukue.
Niangalilie kwanza. Niangalilie kwanza watu wasikuje bwana.
Wacha mimi nikate bwana. Ai. Songa hapo bwana, usiniekelee mbolea hapo bwana.
Bwana. Hii jana upani nilikula pilipili nitaumia peke yangu ndugu yangu.
Ai, hebu songa hapo bwana.
Na hii vijana siku hizi imetuangamiza bwana.
Vijana. Angalia kweli vijana wanafanya nini? Wewe unajisaidia kwa vijana. Hatuwezi karibia pale. Wewe kuja hapa vijana. Mbona unajisaidia hapo bwana?
Wewe kaa chini.
Wewe yako ni gani wewe? Wewe yako ni gani? Unachagua serikali uchagulie bwana.
Yako ni tuweke hii exhibit 1A, 1A hii ndio yako.
Unajua kwenu bwana.
Na vile unakonda wewe namna hii yote ni
Baba yako anajua umebarikiwa kiasi namna hii.
Hii wacha.
Hizi viatu sasa zimekuwa too much.
Ni gani?
Hizi boot. Hii ni kilo 8.
Ni mzito zimekuvaa.
Ona hata vile natembea bwana inaniletea shida. Hebu naweza kufunga kiatu yangu kidogo ndio ningoje. Koplo ningoje, wacha kwenda haraka bwana.
Wewe funga kiatu alafu utanipata hapa mbele, naenda kuvuta sigara.
Huwezi kungoja hata mtu.
Wacha ninyonye moto alafu utanipata hapa mbele.
Koplo! Wacha Koplo nimepiga ngeta. Koplo! Kijana.
Wewe sasa nini unafanya? Yako?
Hapana bwana.
Inapiga ngeta.
Pole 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 pole. Vile ameniumiza. Kwa kijana unapiga nani ngeta?
Kijana, unajua hii ni makosa.
Sikuwa najua ni polisi.
Unajua hii ni overthrowing government.
Hapana,
You know it is a crime. Kijana unanifinya shingo namna hii.
Kwa nini unafinya serikali? Ai, unapiga ngeta polisi. Unajua hii ni serikali? Kijana, unajua tunaweza kucharge with treason.
Are you trying to overthrow the government?
Hapana, hapana. Na kwa nini ulikuwa unataka kufinya serikali sehemu nyeti?
Sikujua.
Unajua this is Ministry of Special Program.
Msinifunge.
Unafinya serikali.
Hapana, msinifunge.
Hao fungo wamejaa hapa ndani.
Football fanatics.
Oh, ni wale wa mchezo? Hao vile wamejaa hapa ndani. Mimi nimekuja nikaangalia nikashindwa namna gani. Kila mtu amevaa shati. Kuna wengine walinikasirisha sana.
Kwa nini?
Hii vijana kwanza kuna mmoja nilienda akaniuliza, oh, sawa ni wa timu gani? Mimi nikamwambia Man United, akaniambia ai, sisi tutawachapia kwenu sana.
Hii lugha wanaongea ati tuliwachapa jana, tuliwachapa kesho, tutawachapia kwenu.
Ati sasa ananiambia mimi ofisa ati tutawachapia kwenu.
Akina walikwambia watakuchapa.
Nikaweka yeye pingu bwana.
Au unajua wanaongea about football?
Ati sawa, lakini ananiambia mimi nitawachapa.
Kwa sababu hata wanasemanga Liverpool, wanasemanga you shall not walk alone.
You never walk alone.
Sasa walikuwa wengi.
Ile genge ingine ukaarrest wote.
Ile wote ndani.
Na Koplo utalima siku moja na vijana.
Waliniambia ati walinipigia kwetu kwanza. Unajua mimi ni wa Man United.
Hey, Koplo, hebu angalia hiyo pikipiki ile inakuja bwana. Wewe simama bwana.
Sawa.
Ah, very good. Ah, habari yako bwana.
Mzuri sana.
Sawa sawa.
Etio.
Unaenda wapi?
Nenda town Kitale bwana.
Unaenda Kitale?
Eh.
Hebu beba serikali sisi utuigize huko Kitale.
Hii ni PSV bwana, inabebako tu mmoja.
Ati nini?
Mtu mmoja tu.
Ah, wacha porojo bwana.
Ati unajua PSV inamaanisha nini?
PSV.
Public Service Vehicle.
Service Vehicle.
Hii ni vehicle.
Hii ni motorcycle inafaa kuwa PSM. Ah, kama haiwezi kubeba watu wawili basi lazima utapatia serikali fare ya kwenda town.
Afande, niko tu na 50.
Ati 50.
Ndio afande.
Hata utatolea coins kwani tunauza nyanya sisi?
Unaona tuko wawili na tuwapatia 50. Kwanza tu.
Hapana afande, Chicago.
Ulikuwa na 200 na ulikuwa unatupatia 50.
Si unipatie kwa 150 bwana.
Ati tukurudishie?
Change, change.
Ruguta. Toka uende bwana.
Bwana usiangalie
Koplo. Ile kijana ilikuwa imelima askari ile siku kwa namna gani?
Wacha tusiulize. Unaweza enda kwa ikulime pia.
Hapana. Hapa.
Ingia kwa sasa ndio mkubwa kuniliko.
Ukisikia kuu uingie. Ndio hii. Kijana, wewe ulikuwa unalima askari. Eh? Tu hiyo ni kutandika serikali.
Ulimwangusha shati na ni ya jeans ikararuka. Unajua what it means mtu kuanguka na jeans inararuka.
Inafaa ujue hakuna mtu amefanya makosa kama yako. Unasikia wewe kwanza unahurumia yeye bwana, wewe Koplo unahurumia sana.
Kwanza hebu
Gonga. Ulikuwa si hivi ndio ulikuwa unalima askari. Ulikuwa unamgonga. Hebu nikuonyeshe vile ulikuwa unamkanyaga.
Iko wapi pliers?
Hapo. Eh. Hii wacha funga funga tuende askari.
Hebu nikuulize kijana, uko na watoto wangapi? Sina. Tukupatie ruhusa uende upate mtoto alafu tukuje tukuangamize.
Leo kama
Kwenda huko.